Shida zangu. Si ya kwamba sina shida, nina shida. Sio ya kwamba sina matatizo, nina matatizo. Kila mtu hapa ako na challenge. Lakini I can spend 3 hours in prayer, facing, focusing to the face of Jesus. Namwambia Baba, nataka nikujue wewe. Nataka uonekane kwangu. Nataka uzungumze na mimi. Ninataka ukae pamoja na mimi. Nataka nitembee pamoja na wewe. Ninapoongea watu wakusikie wewe, wasinisikie mimi. Mungu, ninahitaji unibadilishe kila siku, nifananishwe na wale wanaofaa kwenda mbinguni. Kila wakati, kila saa. Unashangaa tu matatizo yangu yanaisha yenyewe. Yanaisha yenyewe. Mfano, imenitokea leo asubuhi. Leo asubuhi kumbe kuna mtu alikuwa anatutazama yuko Ujerumani. Yuko Ujerumani. Jana niliongea hapa nikasema ya kwamba kila siku ninatumia 3K kurusha matangazo. Yule mtu asubuhi amenipigia simu saa 12 asubuhi. Akaniambia, "Pastor, samahani na kuamsha." Nikamwambia nini? Nimeguswa. Naomba niweke bando kwa wiki zote tatu utakazokuwepo chini hapa nchini kwetu Kenya. Ni Mkenya aliyeko huko Ujerumani, hata simjui. Na mimi sijawahi kuomba Mungu naomba hela ya bando hata siku moja. Mimi namtafuta Mungu, yeye Mungu ndiye analeta bando. Wewe tafuta samaki utapata koini. Usitafute koini. Si kuna mtu kama ananielewa? Hebu sikiliza kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23 na ule mstari wa 20. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele
Inasemaje? Tazama, Mungu anamwambia Musa, mimi namtuma malaika aende mbele
ili akulinde njiani
ili akulinde njiani.
na kukupeleka mpaka mahala pale nilipokutengenezea.
Umeona kitu eh? Wakati wana wa Israeli wanaanza safari, Mungu alimwambia Musa, nitatembea pamoja nanyi. Nitatembea pamoja nanyi, nitakuwa pamoja nanyi. Mpaka akamwambia mimi niko ambaye niko. Alafu inafika hatua Mungu anamwambia Musa, nitatuma malaika. Kama mwanzo mlikuwa mnatembea na Mungu, sasa hivi Mungu anakuambia natuma malaika. Uone ya kwamba kuna nguvu ya Mungu imepungua. Kuna mtu ananielewa? Kama ulikuwa unatembea na Mungu, umeanza naye safari kutoka Mabera kwenda Nairobi. Unafika Kisii, Mungu anakuambia sasa kutoka Kisii kwenda Nairobi ninatuma malaika, mimi siendi. Utakuwa tayari kuendelea na hiyo safari? Utakuwa tayari? Simumuulize Danieli. Danieli alipoomba alikuwa amepanga kufunga siku chache, lakini vita ikawa kubwa. Ikafika hatua mpaka Mikaeli mwenyewe akashuka kuja kumsaidia katika ile vita. Kuna wakati malaika wanashindwa, lazima Mungu ashuke mwenyewe. Na leo Mungu anamwambia Musa ya kwamba nitatuma malaika atembee na wewe. Musa alimwambiaje? Kutoka 33 mstari wa 15. Kutoka 33. Kitabu cha Exodus chapter 33 verse 15. Kutoka 33 mstari wa 15.
Nasema, naye akamwambia,
Biblia inasemaje? Musa akamwambia,
uso wako usipokwenda pamoja nami,
uso wako usipokwenda pamoja nami.
usituchukue kutoka hapa.
Musa alikataa ya kwamba mimi siwezi kutembea na malaika, mimi nataka nitembee na wewe. Kuna vitu kataa kwenye maisha yako. Kuna vitu kataa kwenye maisha yako. Moja ya kitu ambacho Wakristo wengi hawakijui ni kukubali kuomba malaika wawalinde, wanasahau kuomba uwepo wa Mungu uwe pamoja nao. Hivi unajua malaika ni viumbe wadogo sana kwako? Kuna mtu mmoja hajanielewa. Hivi unajua malaika ni viumbe wadogo sana kwako wewe mwanadamu? Unajua Mungu aliwaandaa malaika kwa ajili yetu, sio sisi kwa ajili ya malaika. Sisi Tunaweza tukawakataa malaika tukamtaka Mungu mwenyewe. Kaambia Mungu, hatutaki malaika, tunakutaka wewe. Tunataka wewe ndio utembee pamoja na sisi. Wewe ndio utembee pamoja na sisi. Tunataka nguvu zako ziwe pamoja na sisi. Sikilizeni watu wa kwenda mbinguni. Unapokuwa unafanya maombi yako, usifanye maombi kwa kuangalia shida yako. Kabla haujaomba, Mungu anajua shida yako. Mungu anajua hata nywele kichwani kwako ziko ngapi. Mungu amekuchora kwenye mkono wake. Tatizo letu ni moja, hatujajua ya kwamba tunapaswa kutembea na yeye. Ndio maana Musa anamwambia Baba, kama hautaenda nasi usitutoe hapa. Ifike mahali useme Mungu, usipoenda na mtoto wangu usitutoe hapa. Na kuna vitu lazima ukatae kwenye maisha. Kuna vitu jifunze kuvikataa. Tatizo letu hatujui ya kwamba kuna imani ya kukataa. Kuna vitu kataa. Kitabu kile cha Waibrania sura ya 11. Waibrania sura ya 11 na ule mstari wa 24. Waibrania sura ya 11 na ule mstari wa 24. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima,
Inasemaje? Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
akakataa. Sema akakataa. Sema akakataa. Na wewe jifunze kukataa. Kataa magonjwa kwenye maisha yako. Kataa umasikini. Kataa. Kataa. Na chochote unachokikataa na chenyewe kitakukataa. Kuna vitu kataa. Mfano, mimi nimekataa kuwa normal preacher. Nimekataa. Mimi nimekataa. Nimekataa kuwa preacher ambaye nikimaliza hapa nianze kupiga piga simu, mnanisaidiaje watu wa Mungu? Hiyo nimekataa. Nimekataa. Sio kama kwaya ya kuji, si mnanielewa? Kataeni kuwa normal kwaya. Kataa. Kataa. Mimi nimekataa. Mimi mahali popote ninapoenda, popote, everywhere I go, hutasikia na kuambia ya kwamba sasa ninakujaje huko. No, thank you. Hapana, nimekataa. Ninajua ninayemtumikia ni mkubwa kuliko chochote. Nimekataa kuwa mhubiri yule wa kiwango cha chini chini hivi. Hapana, nimekataa. Nimekataa kuwa mhubiri wa kuanza kuambiwa jamani, wangapi mna magodoro ya kulaza mhubiri? Hapana. Mimi silali kwenye magodoro, nalala kwenye hoteli ambayo naipenda mwenyewe. And I will not touch your budget. Nimekataa. Na wewe kataa. Sio kila siku, kila mwaka unagonjeka tu. Kataa. Mwaka huu kataa magonjwa. Kataa. Mwambie Yesu kwa jina la Yesu, nimekataa. Mfano, mimi baba yangu alikuwa ni mhubiri wa Injili. Nimekataa kuishi maisha kama aliyokuwa anaishi yeye. Ya kunyonga baiskeli. Alikuwa ananyonga baiskeli from one village to another village. Hapana, mimi naendesha gari. Mimi naendesha gari, sinyongi baiskeli. Mimi naendesha gari, sinyongi baiskeli. Nimekataa. Nimekataa ile ya kusema tuteseke duniani, mbinguni tutaenda kula raha. Hapana, tunakula raha duniani na mbinguni tunakula raha. Mimi nimekataa. My brother DJ, mimi sitaki shida. Yesu alishakufa akazimaliza zote msalabani. Mimi nimekataa. Ndio maana nataka nikwambie mtoto wa kwenda mbinguni, tutafute uso wa Mungu na nguvu zake kila siku.